Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Oliver Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la madoni wote wa Babembe. Na leo tuko live kwenye TV ya Kaka Jambazi. So kabla yote hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana. Basi wewe niko na bidada hapa na mastori sana ambayo nitakayopiga kwa kapo hapo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Mhm, niko poa.
Hivi unaitwa nani kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Nyota au kitakuwa naitwa Tuda Nyota.
Nyota ndo jina ambalo umepewa na wazazi au ni ya kwako tu umejipanga?
Ya, Nyota ni jina ambalo nilipewa na wazazi.
Oh.
Mhm.
Kwa mtaani kote unafahamika kwa jina la Nyota.
Mtaani nafahamika kwa majina mawili. Nyota na yangu ya pili. Kwa hiyo mimi wananitaka majina yote.
Hiyo ya pili ndo ipi?
Aha, ya pili ndo hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nataka na wewe uisikie.
Eh, kwa sababu nimekuuliza kwa majina unaitwa nani? Sio kwa jina.
Kwa majina.
Yeah.
Ukitaka unaweza niita hata Abia, unaweza kuwa hujakosea.
Bia.
Abia sio bia.
Oh, Abia.
Ya, Abia.
Ndio jina ambalo unatumikisha kwenye mitandao yote ya kijamii.
No. Natumikisha tu Nyota.
Okay, hivi Nyota unajihusisha sana na nini yani?
Kujihusisha na nini?
Kwa mfano kama kazi nini, vitu vingi tu yani, au unasoma tu?
Niko nasoma na pia niko nafanya tu biashara vidogo vidogo.
Biashara gani hivi?
Biashara gani? Biashara kama unapenda kupendeza kama kisi unapendeza hapo. Ya, unaweza karibia kwangu pia.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa fashion?
Ya, mimi ni mtu wa fashion na nahusika na kupendezesha watu.
Hivi mtu ambaye anataka kupata nani information kuhusiana na biashara yako afanyeje?
Mtu ambaye anataka kupata information
Ya, yani ambaye anataka kununua atafanyeje mradi apate kununua?
Atafanyaje? Connection ziko nyingi. Mtu anaweza kanunua alafu anaona mwingine mtu anapendeza kama gisi unapendeza hapo. Anataka kuuliza kama ulinunua kutoka wapi nini, unamuelekeza na ananifuata.
Basi kuna mtu niliwahi kumuelekeza kwako akaniambia kuwa wewe ujibu message. Ni kweli ujibu message au tu alikuwa mna beef ambayo zinaendelea?
No, so beef ambazo zinaendelea, lakini tunajua ukiona namba ngeni lazima ukue mzito kujibia message. Haikwagi rahisi. Ya, haikwagi rahisi kujibu message.
Kwa hiyo kwa wateja wale wapya ambao wanakuja kukutext kuomba mzigo kwako wewe una hadi wajibu mapema sana?
Ya, siwajibu mapema, na hiyo pia kwa nipa changamoto. Siwajibu mapema.
Ni kwa nini sasa unafanya hivyo? Ni kuna tatizo au tu kwaga tu au ndo lifestyle yako?
Yaani lifestyle yangu tu. Sikwagi mzoefu wa kujibujibu manamba mpya mpya nini. Hapana, lakini kwa sasa hivi nishaanza jitahidi kwa sababu niko nafanya biashara, kwa hiyo naweza fikiria tu namba yoyote inanifuata kwa sababu ya biashara.
Okay. Kwa hiyo hivyo biashara vyako kwanza ni biashara vya wanaume na wanawake au tu ni vya wanaume au tu ni vya wanawake?
Biashara vyangu ni vya jinsia yote, ya kike, ya kiume, vyote.
Mwambie ambaye ajui akuwa wewe unauzisha biashara. Akitaka aende wapi afanye kupate na apate nguo.
Ambaye anijui.
Yaani ambaye ajui aanzeje kupata hivyo biashara, yani aanzie wapi? Akufuate Instagram, utatumia namba au kuna linki uko nayo kule kwenye nani, akishaingia kule na odi kama share vitu kama na hivyo au ikoje yani, au mtu anakufuata nyumbani?
No, sio kila mtu ambaye anaweza kanifuata nyumbani kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akahitaji vitu ya, lakini connection ya kutaka kupata vitu anaweza kanitafuta hata kwa Instagram fresh. Ya.
Waambie jina ambalo unatumikisha Instagram ili wakufate wapate kwa wateja ambao wanataka vitu kama na hivi hapa.
Jina ambalo natumikisha Instagram ni Official Danyota.
Official Danyota.
Ya.
Kwa hiyo hapo hivyo nikikufollow na kutext kitu
Tayari kabisa.
Onipe changamoto ambayo nayo kwa wateja, maana kuna baadhi hawakagi serious kwa especially sisi wanaume. Mwanamke Tutaweza tukasema eti nakuja kwa biashara, kumbe nakuja kwa nia nyingine. Hizi changamoto unazipata kweli za kuwa mteja anakuja kwa kuwa anakutext unafikiri ni mteja, lakini mwisho anakutaka kimapenzi, anahitaji mwe kwenye mahusiano. Hizo changamoto unazipitia au?
Ya, hiyo changamoto ipo, na hiyo ni changamoto ambayo na ndio inaweza ikakuwa sababu ya mimi kuanza kutoa namba ya mpya. Kwa sababu mimi naweza nikaamini kwamba ananitafuta kwa sababu ya biashara, lakini ananitafuta kwa sababu ya mengine.
Kwa hiyo hizo changamoto unazisolve sasa kwako wewe?
Kuzisolve, ni kama tu vile mtu anaweza kanitesti, anasema anahitaji kitu fulani, mimi namtumia vitu vyangu, namtumia. Nikimtumia tena hataongelea tena ile mada ile biashara, anaanza nyingine. Sasa mimi huyo siwezi tena nikaendelea kuchat naye, naachana naye.
Una block au unaacha tu hapo?
No, kwa kina block watu, namwacha tu.
Kuna wale ambao wasikiaje wanapiga mpaka simu 10, yani mpaka unakerega sana. Wale una block, una mute au ili anapiga upokee.
Kublock mtu mimi sio vitu vyangu. Nakuwa naacha tu, naacha atapiga. Najua tu huyu ni mtu fulani aliwahi kuniongelesha kitu fulani, alikuwa anahitaji vitu fulani. Naelewa, naacha, sitapokea.
Hivi Nyota, hiyo biashara yako una muda gani kwenye hiyo biashara yako?
Muda sina muda mrefu. Nilianza tu huu mwaka hivi. Kama mwezi wa 3 hapo.
Na ilikuwaje? Ulipata idea kwa mtu fulani au kuna mtu alikushauri au ilikuwa ni ndoto yako kuja kuwa mfanyabiashara?
Hakuna mtu alinishauri, ila tu nilionaga tu kwanza mimi ni mtu ambaye napenda sana kupendeza. Ya, sasa nikaona sio vibaya kuanza kupendezesha na wengine pia.
Kwanza umependeza sana.
Asante, na uzuri umechangia.
Au si?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo biashara ndio imekupendezesha hivyo.
Ya, biashara ndio imenipendezesha.
Kwa hiyo ndoto yako ya kufanya biashara unataka uje kuwa mtu mkubwa maarufu Marekani zima au tu ni kidogo kidogo tu hapo mbeleni utafata ingine biashara au utafata mambo mengine?
Kidogo kidogo tu, yote ni riziki. Kile kidogo kile niko napata na rizika na hicho.
Ndoto yako kubwa ilikuwa kuja kuwa mfanyabiashara au tu unafanya tu kwa sababu maisha yaendelee mbele?
Ni mojawapo ya ndoto pia.
Utaendelea tu au utaishia sehemu tu ikifika unasema hapa tayari naweza nikaishia?
No, siwezi nikasema eti naweza nikasema nafika sehemu afu nasema hapa naishia hapa. Hapana. Nitaendelea, lakini kuna changamoto zinakuwa zinatokea, unakuta mtu anakwama. Yeah, inaweza kuwa inaishia hapo hivyo.
Okay, hiyo biashara yako wazazi nyumbani wanajua na wanakusupport?
Yeah, wananisupport.
Moja wapo kubwa ya wazazi kukusupport, yani nao wanachangia kukusupport kwenye biashara yako.
Wanachangia kunisupport tena sana.
Wananunua nao?
Yeah, wananunua, kaka zangu, dada zangu. Yeah, wananisupport.
Siku ulianza kufanya biashara ulimwambia mama ukamuita ndugu yoyote au ulianzaga tu ulipopataka kidogo chako ndo ukamua uanze, au ulitaga mtu mkae chini ukamwambia bana nahitaji ushauri wa biashara yangu, au ilikuwaje?
Nilimwambia mama, nilimshirikisha, tunajua wazazi ya mtoto, mimi ningali mtoto wa mama na baba, kwa nikiwa na jambo langu lazima niwashirikishe.
Hivi Nyota ni mtoto wangapi?
Mtoto wangapi? Wa nne. Mimi niko mtoto wa nne.
Au si? Vipi marafiki zako nao wanakusupport hao wanasema ah, huu si hela wao tu au inakuwaje?
No, katika maisha yangu mimi sijawahi kukutana na marafiki ambao wanakuwa rafiki. Kwanza rafiki ni mtu ambaye anakuwa anasupport rafiki yake. Ya, mimi sidhani kama rafiki yangu anaweza akachukizwa na kitu ambacho mimi nakifanya, lazima ni support.
Rafiki gani sana ambao ni best friend kabisa ambaye anakusupport ni nani? Naomba mtaji kidogo.
No, nimtaje?
Ya, mtaji.
Rafiki yangu ambaye anakaa ni support kwa kila kitu ni Amina.
Amina.
Ya, Amina, ukitaka unamuita Ndesho na Ndesho. Kwa utakuwa umeua.
Unamuita nani?
Ndesho na Ndesho.
Hilo jina ndio jina lake la wazazi kabisa au tu mitaani akaliokota?
Hilo ni jina ambalo tunajua shuleni kuna yale majina wanafunzi wenzao wanaweza kukupea jina. Ya, ndo alimpangaga hiyo jina.
Au si?
Ya.
Kwa anakusupport sana.
Ya, anakuwa ni support sana.
Mnashirikiana kabisa.
Vitu vingi sana.
Kwa hiyo unamuombea dua njema na afanikiwe.
Yaani mimi nakaa muombea dua njema kila siku, nilalapo niamkapo ni yeye.
Kwa hiyo huyo Ndesho na yeye ana biashara vya kwake au yeye yupo tu?
Na ya, ana biashara. Ya, ana biashara.
Mjawaza siku moja mje muungane mkafanya biashara?
Hilo wazo lipo.
Lipo.
Mhm.
Okay, sawa. Nimeshukuru kwa kunihadisia biashara yako, nimejua na mashabiki wa Kaka Jambazi wamejua kuwa unafanya biashara, watakutafuta kwa jina la Nyota huko wakupate. Kwa hiyo itabidi uwe ni open muda wote.
Yeah, muda wote mimi nakuaga nipo.
24 hours huko huko wazi.
Yeah, niko kabisa hewani.
Nipe changamoto ambayo hizo biashara zako unazifanya kwa hapa hapa Ruvu au ni masteti?
Masteti mbalimbali.
Kwa hiyo
Delivery.
kuna changamoto tunayopitia kwa kudelivery?
Ya, changamoto ipo kwa sababu mtu unaweza ukamtumia picha ya vitu, anasema hiyo inaweza ikaja kunifaa mimi au inaweza ikanienea. Unaenda kumpostia, inafika kule inakuja ndogo, inakuja kubwa, kwa hiyo ni changamoto.
Au si?
Mm.
Okay, shukrani sana. Nipate kujua hivi Nyota kwa kwenye mahusiano?
Mimi kwa kwenye mahusiano?
Yeah.
Hey.
Au
Tuachie hiyo.
Sasa.
Kwa nini?
Sana.
Ah, kuwaka ndio kwa kwenye mahusiano.
Unajua wanawake wengi ukisha mwanao pisi kali hivi sio rahisi.
Mimi nifanya biashara.
Unafocus sana biashara kuliko mahusiano.
No, siwezi nikasema tuna focus sana biashara kuliko mahusiano. Sipendi kuongelea mahusiano.
Niliuliza hivyo kwa sababu nijue kuwa labda bazewe kwa nani, labda mtu ana support na yeye kwa kuwa kwa biashara yako ni kwa mfano boyfriend wako na yeye akusupport ya kuwa unaendelea na biashara yako, kumbe hakuwa kwenye mahusiano si au ni inbox tu tuachane nayo.
Inbox tuachane naye.
Au si?
Yeah.
Hivi kuna biashara nyingine unayotumika zaidi ya hiyo nani ya hiyo biashara?
Biashara nyingine?
Yeah, business nyingine tu yoyote ile.
Yeah, mi niko na business, niko nauza tu nguo, viatu vya wanawake, nguo za wanawake, viatu vya wanaume basi.
Oh, tuongelee swala la lile la business ya mtandao LCC, na wewe umejiunga upo?
Ah. LCC tena hiyo sio hata kuongelea ndugu yangu, tumepigwa.
Na wewe ulikuwa mojawapo ambao
Nilikuwa mojawapo. Yaani mpaka sasa hivi kwanza vitu tunaongelea hapa ni kama vile umeenda kuniumiza.
Au si?
Yeah.
Unaandalia.
Yeah, naweza li.
Sasa wewe umepigwaje wakati bado biashara ina nani business inaendelea?
Business inaendelea, LCC bado inaendelea.
Bado hapo mbona?
No, haipo. Ashatupiga na kitu kizito, haipo.
Nani kwanza amewapiga?
Si Francois.
Francois ni mtu ambaye anaishi wapi kwanza?
Ah, Francois mimi sijui kama ni mtu ambaye anaishi wapi. Yaani yeye alikuja tu kama vile pepo, anakuja kuchukua watu nini. Anatutapeli, yani tumebaki tu mikono hivi.
Kwa hiyo ukimwambia neno hapa Francois yeye hatasikia kwa sababu sio mtu.
Mimi sina imani kama ni mtu. Mtu wapi ule unamtest? Yaani mtu akona anajibu watu sijui watu mia ngapi kwa dakika moja kweli? Hapana.
Kwa hiyo yeye yuko chapu sana kujibu message.
Ako chapu sana. Yaani kuna wengine watu kwa sababu ni robot, wengine ni nani hivi, matusi ni mengi sasa hivi.
Kwa mtazamo wako wewe unaona Francois ni nani? Ni robot au ni zombie au ni nini?
Anaweza kuwa hata zombie. Maana ni mnyama.
Ni mnyama. Ni mnyama, mnyama gani?
Ni mnyama. Sana anataka kufanyia watu hivyo lakini. Yaani mwanzo alikuwa yani mtu anatia hela yake nini, mtu anatoa kabisa. Unasikia mpaka rao mwenyewe unatoa hela. Lakini sasa hivi hela hazitoki tena. Hela hazitoki kwa sasa hivi.
Wewe hujafaidika?
Ah, mimi nimefaidika nusu tu.
Hivi umepigwa ngapi?
Mimi?
Yeah.
Ah, nimepigwa hela nyingi ndugu yangu.
Share kidogo na sisi ya ambao umepigwa, ya hela ambayo umepigwa.
Yaani kosa hata 5K mimi haitoki.
Wake wawili kwa upande wangu hapo.
Yaani hata watatu. Hata watatu.
Hivi unajisikiaje moyoni kupigwa na Francois?
Yaani mimi naumia sana, naumia na sipendi hata kwanza kubiongelea hivyo vya Francois.
Kwa nini sasa ulijiungaga na Francois?
Unajua nini? Ni kitu ambacho yani tunajua ni ile tunapelekwa na upepo ndugu yangu, tunapenda pesa. Kama tunapenda pesa ni hiyo kitu ikija tunaenda nayo. Tulikuwa tujui kama matokeo yatatokea.
Labda si changamoto zinatokea, labda kidogo mitambo imegoma, itakuwa vizuri afu mbeleni tunaendelea au ndo basi hivi?
Mimi naona ndo basi. Sioni kama kuna mwelekeo wa hela kutoka. Yaani anasema hivi sasa hivi. Kama unataka kutoa zile hela zako ambazo ziko pale, weka zingine kama zile. Sasa hapo unataka uliwe tena au ndo uchukue zile hela zako? Yaani anatafuta tena kukula tena zingine hela za juu.
Hivi mwanzilishi wa LCC alikuwa ni Francois au?
Ah.
Mimi hapo kusema mwanzilishi wa LSS alikuwa Francois. Ah, kiukweli sijui, lakini mimi najua tu mwenye alikuwa mkubwa kabisa wa LSS alikuwa Francois.
Yeye alikuwa ni yeye tu ndo anasimamia.
Yeye tu.
Maana nisikia LCC kwa ulimwenguni mzima tu. Mtu mmoja anaweza akaweza kusimamia hiyo nani business moja.
Na ndio maana wanasema kama ni roboti. Kwa sababu yeye ni mtu mmoja ndio.
Kwa upande wako unaona Francois ni ulikuwa kama ni shetani ametumwa aje kupiga watu
Shetani ametumwa kuja kuumiza watu.
au sio?
Mm.
Kwa hiyo bado unaendelea, maana nimesikia bado yupo na watu wana chat, wana text na watu wana nani wana sign. Kwa hiyo bado unafanya hivyo.
Kama bado ipo, nitawashauri waendelee na waendelee kuumia. Mimi haya maumivu siyataki kwa kweli. Mikono juu.
Kwa hiyo ushajikata.
Nishajikata mapema bwana. Kwa nini kaekae pale? Hapana.
Kwa hiyo familia yote ilikuwa na nani inajiunga kwenye LCC au ilikuwa ni wewe tu mmoja?
Tukiongelea familia yote hapana. Alikuwa mimi, mama yangu na dada yangu.
Oh.
Mm.
Ni kilio tu yani.
Kilio kikubwa sana yani. Hapana kwa kweli. Lakini siwezi nikasema tena kilio kikubwa sana, lakini kilio kikubwa sana kwa wengine. Lakini kwangu mimi nilifaidika baadhi ya vitu.
Ila 5K imebaki.
Ya imebaki ndugu yangu.
Inagoma.
Inagoma haitoki.
Ila nasikia kutaka kutoa hela mpaka uweke hela nyingine.
Ya, yani anasema ukitaka kutoa zile hela weka zingine kama zile, afu ndio utoe hela zako. Sasa hapo una imani utatoa zile hela au ndio unapeleka hizo zingine?
Si unapenda business?
Ah, hapana.
Kwa hiyo wewe upendi.
Sipendi, nisha give up.
Usha give up.
Ya, nimechoka.
Kwa hichi ambacho kimetokea umejifunza nini kwako? Siku nyingine kukija business kama hii uta nani? Utaingia au utaacha?
Siwezi nikaingia tena mwingine business kwa hiki kilichonikuta. Siwezi, na nitawashauri tu watu waache kuingia ma business za online, wafanye kazi.
Wafanye kazi.
Yeah, wafanye kazi, waachane na mambo ya mtandaoni.
Nasikia kuna wengine walikuwa wameacha mpaka company yani.
Ya, kuna wengine walikuwa wanaacha kazi kwa sababu ya ile sisi. Sasa hivi hivi wanalia hivi.
Wanalia yoyoyo.
Yoyo.
Unashauri yetu?
Mimi naweza nikawashauri tu warudi tu makampani. Kampani bado zinawahitaji.
Warudi kabisa.
Warudi, waachane na mambo ya mtandaoni.
Au si?
Yeah.
Okay, kwa hiyo hivi kwa upande wako wewe unayemlaumu ni yule aliyekuunga au ni yule ambaye alikupatia hizo taarifa za LCC?
Ah. Hapo naweza nikawalaumu wote.
Wote.
Yeah, kwa sababu nilishawishika.
Kwa nini sasa?
Nilishawishika unajua. Unajua kama mtu akiwa kuingiza mjambo lake, sifa zilikuwa nyingi. Utapata hela, utapata nini nini na nini. Sasa zile sifa na mimi nikaingia kwenye mfumo ya.
Oh.
Mhm.
Nikupe pole sana.
Asante. Chapoa.
Bana, nafikiri ulikuwa nami mwanzo mwisho. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la Madoni, Walter Babembe. Umekuwa nami, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Kama kuna sehemu hujaelewa hakikisha unatia comment yako hapo. Nilikuwa na mwenzangu hapa au bibdada, mtu mwenye fashion yake. Neno moja kwa mashabiki wa Kaka Jambazi.
Ah, mashabiki wa Kaka Jambazi. Naweza nikamwambia tu wazidi kumsupport, wazidi kumfuatilia. Ya, hivyo tu.
Neno la mwisho kwa ambao wana nani wateja wako kwenye biashara yako.
Wateja wangu, neno la mwisho naweza nikawaambia wakuwe serious. Wakuwe wanajaribu kuwa serious. Kwa sababu mimi anaweza kia ni test, nataka hiki nataka hiki, mimi namwambia hivi, yani ni kama vile ananirudisha nyuma, ananiambia niwekee hivyo, namwekea, afu ikifika ile siku ya kwenda kupost ananizingua. Mimi hayo mambo mimi siyataki. Nataka userious.
Nadhani wamesikia hivi kuna mzigo mpya unakuja soon na mimi nije nijinania au vipi?
Ya, mzigo mpya upo soon tu. Nawakaribisha wote.
Simu ziite.
Yes, mziite.
Shukrani sana.
Asante.
Poa.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.